Naitwa Amani Christopher, ni mhandisi wa mitambo kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO yenye dhamana ya kuendeleza nishati ya joto ardhi nchini. Nishati ya joto ardhi ni nishati ambayo inatokana na maji ya moto yanayotoka ardhini yakiwa katika hali ya mvuke ambayo yanakuwa yamechemshwa na miamba ya moto ambayo mara nyingi iko karibu na uso wa dunia. Nishati hii tunaweza kuitumia kufua umeme, lakini pia tunaweza tukaitumia kwa shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinahitaji joto. Kitaalamu tunaita matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi. Kilichoko mbele yenu ni mfano wa system inayotumika kuzalisha umeme wa joto ardhi, lakini pia kuonesha matumizi mengine ya joto ardhi, ambapo system ya joto ardhi tunakuwa na visima katika eneo lolote ambalo tunaendeleza nishati ya joto ardhi. Tunatengeneza visima vingi. Visima vingi tutavitumia kufata mvuke kutoka ardhini kuleta juu kwa ajili ya matumizi, lakini visima vichache tutavitumia kurudisha mvuke uliopoa au maji ya moto, tutayarudisha huko chini ya uso wa dunia ili yaende yakachemshwe tena, ili siku nyingine tuweze kuyapata tena kwa ajili ya kuendelea kuzalisha umeme. Na ndio maana tunasema nishati ya joto ardhi ni nishati jadidifu, au kwa Kiingereza tunasema ni renewable energy. Kwa hiyo ukiangalia kwenye layout yetu hapa tuna visima viwili. Kisima hiki kinatumika kuleta mvuke kutoka ardhini ambao una centigrade 150. Ikitoka hapa mvuke huu unapita kwenye mabomba maalum ya kusafirisha mvuke, unakuja mpaka kwenye kituo chetu cha kuzalisha umeme. Kituo chetu cha kuzalisha umeme kina vitu vingi, lakini kitu cha muhimu kuliko vyote ni mtambo huu ambao kitaalamu tunauita steam turbine. Steam turbine ni kifaa ambacho kinasukumwa na mvuke kuzalisha mzunguko. Ukienda kwenye uzalishaji wa umeme kwa njia zingine, kwa mfano kwenye uzalishaji wa umeme kwa kutumia mafuta, utakutana na kifaa kinaitwa engine. Engine inachoma mafuta, inatengeneza mzunguko, ule mzunguko tunauingiza kwenye generator. Kwa hiyo steam turbine inafanya hiyo process kwenye uzalishaji wa umeme wa geothermal. Baada ya hapo tunapata umeme wetu, tunauingiza kwenye kituo cha kupoza umeme ambacho ndio hiki, na baada ya hapo tunaingiza kwenye gridi ya taifa. Ule mvuke wetu baada ya kuwa umeishazalisha nishati kwenye steam turbine, tunaupoza ili uwe maji. Baada ya hapo tunaurudisha kwenye kisima cha kurudisha haya maji ya moto ardhini ili yaweze kuchemshwa tena. Lakini kabla hatujarudisha hayo maji ya moto ardhini, tunasema maji yale yana joto kali. Kwa mfano inaweza yakawa yana centigrade 90 au 95, ambalo joto hilo ni pesa. Na kwa hivyo tunaweza tukalitumia hilo joto kufanya shughuli nyingine za kiuchumi kabla hatujalirudisha ardhini. Kwa mfano tunaweza kutumia joto la hayo maji kukausha mazao. Tunaweza tukatumia joto la hayo maji au mvuke kuendesha mitambo viwandani. Kwa hiyo kwenye layout yetu hapa inaonyesha namna ambavyo tuna extract joto hilo la mvuke au maji ya moto. Hapa tumeelezea namna tunavyoweza kuzalisha, tunavyoweza kukausha mpunga, lakini pia tunaweza kupasha joto nyumba kitalu. Nyumba kitalu kwa Kiingereza tunaita greenhouse. Ni nyumba ambayo inapitisha mwanga, unapanda mazao yako ndani yake ili uweze kucontrol joto lake. Hii inafanyika katika maeneo yenye baridi kali, kwa mfano kwenye miji ya Arusha, Moshi na mikoa ya nyanda za juu kusini ambako joto ni dogo, kuna baridi kali. Kwa hivyo hata mimea ukipanda inakuwa inasinyaa na haizai mazao kwa wakati, lakini pia haitoi mazao mengi kutokana na baridi. Ila ukilima ndani ya nyumba ya namna hii na ukaipasha kwa kutumia joto ardhi, maana yake kama huo mmea ulikuwa unatumia miezi mitatu kukua, utatumia pungufu ya miezi hiyo. Na kama ulikuwa unatoa mazao 5, unaweza sasa ukatoa mazao 8 hadi 10 kutokana na kuishi katika mazingira ya joto uliokuwa controlled. Kwa hiyo kwa kifupi, hii inaonyesha jinsi tunavyozalisha umeme, lakini pia inaonyesha matumizi mengine ya moja kwa moja ya joto. Mradi wa geothermal una tofauti nyingi na miradi ya maji. Kwa mfano mradi wa Julius Nyerere wa megawati 2115. Yote ni miradi mizuri, lakini inatengenezwa katika namna tofauti na kila moja ina faida za aina tofauti tofauti. Mradi wa geothermal, tofauti yake ya kwanza na mradi wa maji ni kwamba kwenye mradi wa maji tunatengeneza reservoir ya maji, tunatengeneza tuta kubwa linalozuia kiasi kikubwa sana cha maji kisiendelee na mto ili tuweze kukicontrol kipite kwenye mitambo ya kufua umeme. Kwenye geothermal, investment kubwa tunayoifanya ni kuchimba visima vinavyoenda kufata maji kwenye reservoir. Reservoir ni bwawa au mahala ambapo maji yetu ya moto yamejaa huko underground, huko chini ya ardhi. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza kati ya geothermal na umeme wa maji. Tofauti ya pili ni kwamba nishati ya geothermal inakuja katika hali ya joto, ila nishati ya maporomoko ya maji inatumia maji ambayo ni ya baridi. Kwa hiyo hata mitambo yetu tunayofunga kwenye geothermal utaona ni mitambo ambayo inaweza kuhimili joto na pia inatembea katika spidi kubwa kuliko mitambo ya maji ambayo yenyewe ni ya baridi na inatembea kwenye spidi ndogo. Ila pia tofauti nyingine ni setting. Umeme wa maji kama wa Julius Nyerere lazima ukauzalishe mahala ambapo kijiografia na kijiolojia eneo lile linaruhusu kutengeneza bwawa la kuzuia maji, lakini pia kuna tofauti ya haraka ya kina cha tunaita tofauti ya mwinuko kutoka usawa wa bahari kati ya mahala maji utakapoyazuia na mahala ambapo mitambo utaiweka. Hivyo ndio vitu vikubwa unavyoviangalia kabla ya kutengeneza mitambo ya maji. Lakini kwenye joto ardhi tunatafuta sehemu ambayo kijiolojia miamba ya moto imesogea karibu na uso wa dunia, inachemsha maji yanayoingia ardhini ili sisi tuyapate yakiwa ya moto au yakiwa mvuke. Kwa sababu tumesema nishati ya joto ardhi ni jadidifu. Nishati ambazo ni jadidifu zina tend kuwa na gharama kidogo za uzalishaji. Gharama ya kuzalisha umeme kwa nishati ya joto ardhi inakaribia kulingana na gharama ya kuzalisha umeme kwa nishati ya maji. Kwa hivyo tunapozalisha umeme kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, kwa mfano hapa Tanzania, TANESCO inaingiza umeme wote unaozalishwa kwenye vyanzo tofauti tofauti kwenye gridi moja ya taifa. Kwa hivyo utakuta kuna umeme kwa mfano wa gesi ambao unazalishwa kwa pesa nyingi kidogo kuliko umeme wa maji ambao unazalishwa kwa gharama ndogo. Lakini ukishakuwa umeme, umeme ni umeme, wote unaingia kwenye gridi moja na TANESCO inawauzia wananchi kwa bei moja. Kwa hivyo hakutakuwa na tofauti ya gharama ya umeme wa joto ardhi au umeme wa maji kwa mwananchi, kwa sababu zote tumezichanganya pamoja. Ila geothermal ina gharama ndogo ukilinganisha na miradi mingine ya uzalishaji umeme, kwa mfano ya umeme wa mafuta au umeme wa gesi. Lakini pia ina faida zaidi ukizingatia kwamba baada ya kuzalisha umeme, nishati ile inaweza ikatumika kufanya shughuli nyingine bado za kiuchumi kama tulizoziona hapa, ambazo kimsingi zingemfanya mwananchi au mwekezaji aendelee kuchoma nishati ya umeme ili kupata ile nishati anayoitaka, kwa mfano kwenye kukausha mazao au kwenye kuchemsha maziwa kwenye kiwanda cha maziwa au kwenye kutotoa vifaranga. Kwa hivyo nishati ya joto ardhi ni jadidifu, ni ya gharama ndogo, ni rafiki wa mazingira kwa sababu haitoi gesi ya carbon dioxide ambayo inachafua mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia ni nishati ambayo unaweza ukaipata mwaka mzima, haitegemei mvua wala haitegemei jua, inapatikana kwa masaa 24.